Waswahili husema nyota njema huonekana alfajiri, na hii ndivyo ilivyoanza kwa mwanamuziki Diamond Platnumz katika safari yake ya muziki, ambapo kabahatika kuanza kuingia mikataba mikubwa na minono yenye mkwanja mzuri kutokana na juhudi zake za kazi, ambapo alipoanza tu kufahamika ulimwenguni, mwanamuziki huyo akaja kuingia mkataba wa kuuza nyimbo zake kwenye mito ya simu nchini Uingereza, ambapo katika mkataba huo Chibu anadaiwa kuingiza fedha nyingi kutokana na mkataba huo. Kwa kiasi kikubwa hali hiyo ikatajwa kuweza kuchangia mauzo ya kazi zake, ambapo Watanzania waishio nchini humo walipata nafasi ya kusikiliza nyimbo zake kwenye mito ya simu, yani caller tune. Ikumbukwe kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz alianza kwa kupata dili kubwa kabisa kutoka kampuni ya vinywaji hapa nchini Tanzania, kampuni ya Coca-Cola, ambapo hapa alitengeneza mkwanja mrefu kuliko vile ambavyo unaifikiria wewe. Safari ya Diamond ikazidi kupamba moto licha ya jitihada zake za kimuziki na kuwajibika katika jukwaa, bado akaendelea kupata mikataba, akateuliwa kuwa balozi wa heshima wa kampuni ya simu ya mkononi, yani Vodacom. Diamond ambaye kwa sasa anawika kwa muziki wake ndani na nje ya Tanzania na kujizolea mashabiki lukuki wa muziki wake, ameingia makubaliano hayo ya kuwa balozi kwa muda wa mwaka mmoja. Katika kuthibitisha kuwa mafanikio hayaji bure, ni mpaka ujitume, Diamond Platnumz akala shavu la kuwa msanii kutoka Tanzania aliyeteuliwa kuwa balozi wa DStv Tanzania, ambapo star huyo akatumia mtandao wa Instagram kuwajuza mashabiki zake kuwa yeye ndio balozi wa DStv Tanzania. Diamond aliandika hivi, namnukuu, "Alhamdulillah, I just want to let you know that your Platnumz is the official DStv brand ambassador." Aliandika hivyo. Ukimzungumzia Diamond huwezi kuacha kumtaja mama mtoto wake Zari the Boss Lady na mwanae Tiffah, ambapo wawili hao baada ya majaliwa ya Mola kumpata baby girl huyo, bado neema zikaendelea kuwadondokea kufuatia ustaa wa Diamond Platnumz na Zari ukawashawishi mpaka makampuni makubwa ya kibiashara kufikia kuingia mkataba wa malipo ya fedha ndefu kwa kutumia jina na picha za mtoto wao Tiffah, ambapo mtoto huyo alipotimiza tu siku 40 za kuzaliwa tayari akafuata nyayo za baba yake na kuwa balozi wa maduka ya nguo za watoto. Lakini pia picha yake ya kwanza ikaonyeshwa ikiwa imeambatana na udhamini kutoka benki moja kubwa tu hapa nchini. Misemo ni mengi sana, maji hufuata mkondo wake, ndivyo ilivyo hata kwa wenye fedha. Watu husema fedha huenda kwa wale ambao tayari wanazo. Kwa Diamond Platnumz kuamka na dili mpya kila kukicha imekuwa ni kitu cha kawaida sasa. Nguli huyo wa Bongo Flava amesaini mkataba wa ubalozi wa Tomato Sauce tunayokutana nayo mara kwa mara katika harakati zetu za pitapita huku na kule kutafuta mlo, hasa katika chipsi zege au za kawaida au hata kwenye milo yetu mingine. Nazungumzia Red Gold. Kwa sasa star huyo wa muziki wa Tanzania ameingia makubaliano na kusaini mkataba huo mapema jana kwenye ofisi zake za WCB, na huo ndio mkataba wa tatu baada ya DStv na Vodacom. Kufuatia mafanikio anayoyapata hivi sasa kwenye anga ya muziki wa kizazi kipya, star wa muziki huo wa Bongo Flava Nasib Abduli Diamond ndiye anayetajwa kuwa anaingiza mkwanja mrefu zaidi kuliko nyota wanaotamba hivi sasa hapa nchini. Na hii inawafunza vijana wengi kuwa wasibweteke, ukiweka nia kwenye kazi utafanikiwa. Fikra za kuwa fedha huja kirahisi hazipo tena, jitume, mafanikio utayaona. Hayo ni madili aliyopiga Chibu, achilia mbali tua za muziki wake, licha ya show anazopiga kila wakati nchini Kenya, Uganda, Nigeria, South Africa, Sweden, Marekani na kwingineko duniani ambako kote amepita na kufanya muziki ukaweza kutambulika vyema, hasa muziki wa Bongo Flava. Na tunaarifiwa kuwa katika show hizo anapiga mkwanja mrefu kuliko vile unavyodhani. Hongera kwako Chibu Dangote, Diamond Platnumz, na tunakutakia kila laheri katika mafanikio yako.